Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na moja kati ya watu ambao walikuwa katika mahusiano na Harmonize Konde Boy. Huyu hapa si mwingine bali ni binti wa Kiitaliano anayefahamika kwa jina la Sara Michelotti. Sara bwana, tunajua kabisa kwamba Sara bwana na Harmonize wameshaachana muda mrefu sana tokea mwaka jana, and then baada ya hapo akawa na date na Kajala. Sara naye pia akatangaza kwamba ana bebe wake kule wa kizungu. Lakini tunaona kama vile siku zinavyozidi kwenda inaonekana kama vile Sara bado anamkubali Harmonize kwa namna moja au nyingine, kwa sababu hata ukipita katika page yake sasa hivi hapa, ukiingia Instagram ukamcheki Sara utakutana na katika zile highlights za Insta stories za Sara ambazo zimepita, utakutana na picha za Harmonize. Sasa hatujajua kwamba labda utamaduni ni tofauti. Labda tamaduni ni tofauti kwa sababu kwa huku Bongo bwana, ukiangalia mtu akishaachana na mwenzie basi unakuta kile, yani kitu ambacho ni cha kwanza kabisa, kiashiria cha kwanza kabisa ni kwamba picha kwanza zinafutwa, alafu kuna ile kila mtu anamunfollow mwenzie, mixa kupeana mablock na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa upande wa Sara, of course Sara amemunfollow Harmonize, lakini Harmonize naye pia alishaanza kumunfollow Sara way back, lakini hatujaona kwamba Sara akifuta picha au labda akiwa amemblock Harmonize kwa namna moja au nyingine, hapana. Lakini picha za Harmonize zipo sana katika page ya Sara, hata zile picha zao za harusi wakiwa mbugani, wakiwa baharini na vitu vingine kama hivyo bado zipo. Lakini ukiachana na hilo, pia vile vile ni kwamba leo tena tumeshazungumzia sana hii issue ya Sara kama vile akiwa anatupa vijembe na yeye pia kwa Harmonize, na this time around bwana ni kijembe kingine tena kutoka kwa Sara kimedondoshwa kwa Harmonize, ambapo kupitia ukurasa wa Instagram wa Sara bwana ameweka ujumbe katika pale katika Insta story yake ameweka ujumbe wa Kiingereza, lakini ukiutafsiri vizuri na ukaufikiria kwa undani zaidi, basi moja kwa moja unaweza ukakuonyesha kabisa kwamba Sara alikuwa anamaanisha kitu kutokana na vitu ambavyo vimetokea kati yake yeye na Harmonize. Tunajua kabisa kwamba katika mahusiano ya Sara na Harmonize ni of course Harmonize ndiye aliyefanya makosa na ikamfanya Sara ikabidi aondoke na vitu vingine kama hivyo, na Harmonize mwenyewe pia anatambua hilo na alishawahi kuomba mpaka msamaha, na Sara mwenyewe alishawahi kuingia live akazungumzia situation yake na Harmonize akaelezea kila kitu wazi, lakini pia akaulizwa kwamba je, kuna uwezekano wa yeye kurudiana na Harmonize? Akasema hapana. Kurudi Tanzania uwezekano huo upo kwa sababu Tanzania ni kama nyumbani kwake pia. Na tunajua kwamba Sara na ndugu zake hapa Bongo na wanafanya biashara kubwa tu maeneo tofauti tofauti jijini Dar es Salaam, lakini yeye kurudi na kurudiana na Harmonize ni kitu ambacho ni kigumu. Lakini sasa ngoja nikusomea hapa baadhi ya vitu ambavyo vimeandikwa na Sara, ambapo watu wengi sana wameviconnect kwamba moja kwa moja hivi vinaweza vikawa vinahusiana na Harmonize. Sara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwa lugha ya Kiingereza, akaandika kwamba stay away from half things, yani kaa mbali na vitu nusu, half stories, story nusu, half effort, jitihada nusu, and half love, na upendo nusu, half people being half there. Na pia vile vile watu nusu nusu. Yani yeye ni kwamba yani anataka kama mtu akiwa amempenda basi ampende 100% sio nusu nusu. Na hicho kitu labda ameki-experience na sio kwa mtu mwingine, labda ni kwa Harmonize. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho hapa Sara amekuwa kama vile anadondosha dongo kwamba kaa mbali na watu ambao hawana upendo wa dhati, labda hawafanyi vitu yani mwanzo mwisho kama the way yeye mwenyewe hapa alivyoelezea kwamba attention inakuwa ni ndogo, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vilimfanya Sara aondoke kwa Harmonize ni kwamba Harmonize alikuwa hana habari kabisa na Sara. So ni issue ambayo ilikuwa very complicated, and then baadaye kumbe Harmonize alikuwa na mtoto na pia alikuwa na date na Kajala low key. Kwa hiyo ni vitu vingi sana vilisababisha hii situation ikawa messed up. Lakini moja kati ya page hapa ya Nick bwana amepost akaandika, bwana mzungu mbona kama vile ana makasiriko, ameuliza hivyo, na comment sasa huku za Bongo ni nyingi mno. So kuna comment hapa inafahamika, huyu hapa kuna mtu anaitwa Sade Brandi ameandika kwamba bwana Sara inamuuma kuona mjomba Mchumali amepata mtoto mzuri zaidi yake, huyo Makonde kama Msukuma kwa kupenda marangi rangi. Janeti 35 amesema bwana atulie tu, si alitaka mwenyewe alikataa kumsamehe jeshi, sasa wivu wa nini tena? Kuna mtu hapa amekuja anaitwa Rolin Olana, huyu atakuwa ni Mjaluo kutoka Kenya, amesema woi, alafu akaweka emoji nyingi sana za kucheka. Huda 25 ameandika bwana yote hayo ni wivu maskini na pua lake moja. Kuna mtu mwingine amesema bwana wanasema watu watamuua konde wa watu huku Sara kule Kajala. Anaitwa Rize Roy ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema bwana dai bwana huyu mbona wanamsumbua sana Harmonize, huyu Makonde atakuja kuwaroga. Bwana, so hizo ndo comment za wadau tofauti tofauti kuhusiana na hii situation ambayo inaendelea kati ya Sara na Harmonize. Maana siku hizi juzi tu hapa nimetoka kukuletea update kuhusiana na Sara huyu huyu aliweka pia ujumbe tena mwingine kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo na wenyewe nao pia ulikuwa unazungumzia situation hii, yani bado kama vile alikuwa anatupa vidongo fulani hivi kwa Harmonize Konde Boy. Ujumbe ambao aliuweka Sara, just in case labda uliukosa, ni kwamba aliposti picha yake afu akasema kwamba I'm the queen, so much the worse for those eat others leftovers. Anasema akiwa anamaanisha kwamba yeye ndiye malkia, wengine wanakula mabaki. Huo ndo ulikuwa ujumbe uliopita kutoka kwa Sara. Lakini still bwana Sara bado anapokea love kutoka kwa mashabiki wa Harmonize, yani wabongo wengi sana bado wanamheshimu na kumrespect Sara. Hicho ndo kitu ambacho nimekinotice kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nimekutana na comment nyingi tu za wabongo wakiwa wanamfariji, wanampa moyo na vitu vingine kama hivyo. Yani Sara bado ana ile fan base ya kutoka Tanzania, na hata yeye mwenyewe bado jina lake hajabadilisha, pale juu anajiita Sara_TZ akiwa anamaanisha Tanzania. So ni kwamba watu bado wanamkubali sana Sara, na comment nimeona nyingi sana ziko positive. Kwa hiyo bado watu wengi sana wanamkubali sana, na hii inatokana na kwamba hawajawahi kugombana, kuvunjiana heshima kwa namna moja au nyingine kati ya Sara na Harmonize. Na pia vile vile ukiangalia kwamba Sara bwana katika maisha au career nzima ya mziki wa Harmonize bwana, Sara ana mchango mkubwa sana. Sara ana mchango mkubwa sana kwa sababu Sara na Harmonize wametoka mbali. Ukizungumzia zile struggle na hustling ambazo amepitia Harmonize na Sara, zinaonyesha kabisa kwamba wawili bwana walipendana, au Sara kweli alimpenda sana Harmonize na alimsaidia, wakatoka pamoja Wasafi. Tokea Wasafi Harmonize alikuwa na date na Sara, wakaja wakatoka wote mpaka Harmonize kaja kaanzisha lebo yake ikawa iko successful na mpaka leo hii bado yuko pale. Ni pia vile vile kutokana na backup kubwa sana au support emotionally, maybe financially pia kutoka kwa Sara. So hiyo ndo sababu ambayo wabongo bado wanamheshimu sana Sara na wanampa support mwanzo mwisho. So ukiwa kama mdau, wewe pia hebu weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.